Haya, haya basi, Mheshimiwa Rais, Waziri wetu Murkomen, wa waheshimiwa magavana walioko hapa, wenzangu waheshimiwa wabunge, waheshimiwa MCAs na viongozi wote ambao wamehudhuria Thanksgiving hii. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Takwes mon ngo Mungu. Karam ke nama sabon. Karam ke nama wesha. Bas, Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya watu wa Sigor nataka niseme karibu. Karibu Sigor, karibu kaunti ya West Pokot. Ya pili, tuna furaha kubwa kwa sababu hii ni mwanzo ya mwaka, bado tunasema Happy New Year. Kwa hivyo, kwa sababu ya muda nitasema kwa ufupi, na wakati nitanena kwa niaba ya watu wa Sigor hapa na watu ya West Pokot County, najua Mheshimiwa Gavana atakuja. Kuna wenzangu waheshimiwa wajumbe wako hapa wa hizi counties ambayo wamehudhuria sherehe hii. Sisi pande hii tunasema ya kwamba mambo inaanza Kongasis, yani East and Olekide. So kwa hiyo utaratibu, ningeomba watu wenzangu wa Baringo wajipange, alafu baada ya hapo wenzangu wa Elgeyo Marakwet watakuja. Tutakuja tu kwa ujumla hapa tuseme majina yetu na tuseme jambo moja, alafu wenzetu wa Turkana, wenzangu wa Turkana watakuja hapa, alafu sasa tutakuwa na wenzetu kutoka hapa kaunti hii ya West Pokot. Kama kutakuwa na wengine tutawapanga. So Mheshimiwa Rais, wacha niseme ya kwamba ya kwanza tunataka kukushukuru kwa ajili ya amani ambayo imekuja sehemu hii kupitia Waziri Murkomen. So wewe umetuletea amani kupitia Waziri Murkomen, na sisi kama viongozi tumemuunga mkono 100%. So ameanzia upande huu na tunataka kuambia atembee aelekee sasa upande hii ingine, ndio sasa sisi wote katika hii belt tukuwe na amani. Ya pili, tunataka kukushukuru wakati umekuwa ukiingia hapa, umeona barabara hapa, barabara hapa inaendelea, hii ya kutoka Kapas mpaka Marich, kutoka Kapas mpaka Tot, Tot mpaka Parpelo, hii tayari inaendelea, tunakushukuru. Kuna barabara kutoka Sigor mpaka Solion inapita Tamkal, hiyo inaendelea, hata nafikiri karibu inaisha. Of course ile ya kutoka Kitale, hiyo barabara kutembea kuelekea Lodwar, hiyo tayari contractor anafanya bidii na tunataka kushukuru kwa sababu ya hiyo. Pale Sigor soko inajengwa, it's ongoing. Pale Sigor tutakuomba ukuje uanzishe hostels ile itajengwa kwa Sigor Vocational Training College. Tayari contractor amepewa site na wakati wowote kazi inaanza. Tunataka kushukuru kwa ajili ya hiyo. Tunataka pia kushukuru kwa ajili ya walimu. Wakati umesema unaajiri walimu zaidi ya 100 katika Kenya hii, sisi pande hii Kenya, dunia pande hii tulipata sehemu yetu, na nataka nikwambie hapa Sigor constituency tayari wale walimu wa JSS tumeweza kuandika wote ambao wamehitimu katika sehemu hii, na nafikiri hata Kacheliba pia the same. Nafikiri wachache tu wamebaki pale Kapenguria na Pokot South. Otherwise tunataka kukushukuru. Changamoto tu kidogo ni wale wa P1 bado wengi wako nyumbani, na tunataka labda affirmative action kuelekea sehemu hiyo iweze kuwekwa. Nataka pia nikushukuru, uliamuru siku ile kuna shule hapa inaitwa Cheptulel Girls, Cheptulel Girls na Cheptulel Boys. Ulisema siku ile shule ikuwe bure, kwamba serikali inatoa chakula, constituency ama CDF inatoa bursary na county. Nafikiri kwa maneno tumetekeleza, Na sasa yale mashule inaendelea, serikali ikitoa chakula na watu wanasoma. Ombi tu ni kwamba in addition to what Bishop alisema kuhusu hii shule, hii shule sasa ni ya tatu katika eneo hii. Hii shule pia iweke katika hiyo mpango ya Cheptulel Girls na Cheptulel Boys hapa, ndio labda waweze kupata chakula kutoka serikali, ndio hii shule tatu sehemu hii iweze kuwa pamoja. Wameomba bus, wameomba administration block, wameomba dining hall. Juzi Mheshimiwa Rais, wakati tulikuwa tunapanga panga maneno hii, sijui upepo ilitoka upande gani, ikaharibu madarasa kidogo kidogo. Kupitia CDF tutaweka emergency kidogo, lakini pia wanataka usaidizi kidogo kwa hii shule mahali ambapo tumetokea Kesitat Primary na Kokome SS hapa kuna mashule karibu tatu hapa, upepo ilipitia hapa ikatuharibu. So yale ambayo tunaomba Mheshimiwa Rais sasa, vile tulisema siku ile pale hapa na Elgeyo Marakwet na Tiaty ni triangle. Kuna ile sub county tumesema Chesegon sub county. Chesegon sub county iweze kuwa operationalized, utupatie na DCC akuje hapa ndio aungane na ule wa Kerio Valley hapo, aungane na ule wa Tiaty, hii triangle iweze kuendelea. Tayari tunashukuru kwa sababu majirani yetu pale Kainuk wako na DCC, wako na sub county. Alafu kuna sub county moja tumeimba miaka yote inaitwa Sok sub county ambayo iko Kapenguria constituency the other side. Kila wakati tumekuwa tukisema, nafikiri leo, nafikiri ndio siku yake itasemekana, alafu iweze kutokea na iweze kupangwa, ndio DCCs wakuje sehemu hiyo. Mabarabara tunashukuru tayari wametangaza barabara kutoka Chester kuelekea Kapatet, nafikiri hiyo iko. Kuna ile barabara nilikwambia kutoka Chepkaun kuelekea upande ya Seker, kupanda ile mlima mpaka Kapur, hiyo tayari iko katika mipango. Alafu Bishop alisema hapa maji ni tatizo hapa, lakini tayari serikali hii, na tunataka kukushukuru hata kupitia Kangogo ambaye ni chairman ya mambo ya maji hapa, tayari maji imefurutwa mpaka Cheptulel Primary, na ile maji itasambazwa kutoka pale mpaka hapa Chesombur. Alafu watu wapate maji. Ile sasa wanaomba kwa sababu tayari hiyo iko katika mpango, ni hapa juu kuna sehemu inaweza maji dam, alafu iweze kufanya irrigation katika dunia hii. Sasa hiyo ndio sana pesa ipatikane, ile maji ifukwe pale, alafu irrigation katika sehemu hii watu waweze kukuza chakula, na hiyo sehemu inaitwa Parkinon Dam. Hiyo ikikuja itakuwa sawa. Kidogo kidogo kuna mambo ya stima imechelewa hapa kwa sababu ile miti ililetwa hapa mchwa ile kakula. Sasa wameanza kuleta hii concrete. Tunataka iharakishwe mambo ya stima kukuja hapa, kwa sababu hiyo ni mambo iko katika serikali. Sasa hiyo ni kuharakisha tu, kwa sababu tayari mipango iko. Shule pia waliniambia niombe walimu wako na shortage of teachers kwa hii shule na katika hii belt kwa jumla. So kama utakuwa na kitu ya kusema tutashukuru. Kuna shule neighbor hapa inaitwa Cheptulel Girls, ile inanufaika na mambo ya free chakula, chakula ya free, na ile pia tunapatia basari na county na watoto wanasoma bure. Sasa watoto wanakuwa wengi, wanaomba dormitory ya kuchukua watoto 600. Hiyo ni St. Mary's Cheptulel Girls. Mabati uliahidi Mheshimiwa Rais, ndio watu walikuwa wametembea kwa sababu ya ukosefu wa usalama, sasa wameanza kurejea, na nataka niseme Mheshimiwa Rais, hivi juzi part of hiyo mabati imefika na imefika kwa DCC ya Pokot Central, na sasa nafikiri wako katika mikakati ya kuverify majina ndio watu wapewe mabati waanze kurudi hapa na kujenga. So serikali imefanya hiyo sehemu ya kuleta mabati hapa ndio watu warudi wajenge manyumba yao. So that already is work on. Nataka nikushukuru kwa mambo ya Weiwei Farmers. Tulikuja na wewe na Mheshimiwa Senator na Moroto tukakuomba, ukasema ile milioni 57 itolewe, ukaleta pesa kidogo ya kuimprove Weiwei irrigation scheme. Sasa iko phase 3 na tunakuomba ukipata nafasi hapa mbele ukuje ndio ufanye inspection ya hiyo phase 3 na pia tuseme mambo yake hapo.
Mheshimiwa Kaseton alisema tuko na Joel Arumonyang, tuko na chairman ya Sports Kenya Mheshimiwa Mark Lomunokol ako hapa, tuko na chairman ya North Rift Water Works ako hapa. So tuko pia na ambassador Mheshimiwa Tommy Tomi yuko hapa. So bado kuna bado matarajio zaidi pale executive. Tulikuwa tumekuomba CEO, ule CEO tayari hajapangwa, directors kadhaa bado hawajapangwa, bado hiyo inaendelea kuwa ni ombi yetu. Na kwa sababu umetupatia huyu Mheshimiwa Mark Lomunokol kama chairman ya Sports Kenya, kwa niaba ya watu wa kaunti hii, na mimi najua labda gavana atakuja kusisitiza, tunaomba Kapenguria Stadium. Tunaomba stadium pale Kapenguria. Tunashukuru sana. Mwisho, kuna mambo ya illegal mining katika sehemu hii, hasa Sigor. Kuna mahali inaitwa Lami Nyeusi, Kamikarai, imeingia mpaka Turkwel, mpaka karibu Sigor hapa. Kuna wakora wengi wamekuja kufanya illegal mining na wameharibu mazingira kwa sababu wanafanya ile mining bila kuzingatia sheria yoyote. So tunakuomba yule waziri ambaye anahusika na mambo ya mining aweke miguu yake chini na hakikishe kwamba kazi inafanyika kwa mujibu wa sheria ambayo imewekwa. Na zaidi zaidi, unajua kuna wengine, unajua dunia hii watu wetu wengi bado hawajui mambo mingi. So wakikuja huko wanasema tumetoka juu, hii kazi sijui ni ya wakubwa, sijui sasa wakubwa ni nani? Tunataka akitaka kufanya kazi aanzie chini. Hii ni serikali ya bottom up. Hawezi kutuambia kutoka juu kukuja namna hii. So kwa hivyo hiyo tunaomba hiyo kwamba that should be streamlined. So mimi nafikiri nataka nimechukua muda, nataka nikomee hapo.